Yesu alizungumza na Nikodemu na kumwambia kwamba Mungu hakumtuma mwana wake duniani ili aihukumu dunia, bali dunia iokolewe naye. Yesu amekuja ili sisi tupate uzima tele. Tumuombe Bwana Yesu.
Tunaliombea ustawi Kanisa Takatifu Katoliki na viongozi wake. Kanisa linalo safari lijaliwe kuendelea kukaa imara katika imani isiyotikisika. Kristu aliye mwanga wa dunia ufukuze giza la kiroho ndani ya kanisa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
utusaidie kufahamu kwamba kukufuata wewe ni kuishi maisha mazuri hapa duniani na uzima wa milele huko mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Baba Mwenyezi, utujalie siku zote tuwe na moyo wa kukumbuka upendo na fadhili zako, hasa tunapokumbana na majaribu na mateso. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
utujalie kuelewa kwamba kushika amri zako sio mzigo, bali kunafanikisha maisha yetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba, tunawaombea ndugu zetu walioathirika na mafuriko, wajalie faraja na kuwarudishia hali yao ya mwanzo na kuendelea na maisha ya kukutukuza wewe daima. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba, tunakusihi utuepushe na dhambi za mazoea na kiburi cha uzima. Uwasaidie wote wasiokutambua wakutambue na kukufuata kwa furaha. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Yesu, tunaombea msamaha wa dhambi. Waamini marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu Baba, mwana wako anatupa maisha kamili, furaha na mafanikio ikiwa tupo tayari kumsikiliza na kumfuata. Ufungue mioyo yetu kumpokea yeye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.